Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta hii taarifa kwamba bwana Zuchu amempelekea zawadi Mama Dangote, anajaribu kujipendekeza kila siku ili apendwe, lakini ndo hivyo familia inamkazia. So Mange Kimambi anasema na mimi nikipata mkwe wa hivi wakuwa anajipendekeza kila siku kuniletea zawadi, basi mbona nitanenepa sana. So Mange Kimambi amesema tu kwa ufupi kwamba Zuchu amemtumia Mama Dangote zawadi za birthday, hakwenda personal, alimtuma mtu ampelekee. Anasema leo asubuhi na mapema nililetewa huu umbea, ila nikakosa ushahidi, lakini sasa hivi Mama Dangote akaposti kweli hizo zawadi. Ila Mama Dangote na Isma hao wao wanachosema ni kwamba wanamchukulia Zuchu kama mwanamuziki wa Wasafi, ila mambo ya ukwe no. Yaani wamekomaa mpaka hawali sikukuu na ndugu yao kisa Zuchu. Anasema du, ila Mama Dangote ana raha bwana, wakwe wanajipendekeza na mizawadi yao mpaka raha. So baada ya kusema hivyo, comment zimekuwa ni nyingi, kila mmoja anazunguka anaweka lake. Huyu hapa anasema kwamba dada Mange, chukua uzi au chukua ujuzi kwa mama Dynamo au Mama Dangote. Anasema kwamba jinsi ya kupokea zawadi za wakwe, usisahau kuweka kodi ili wasijuane. Alafu wewe una wawili sasa, na mbaya zaidi wote ni mahesa. Utawachuna watoto wetu wewe. He, ni balaa. Yaani kama sisi tu wazazi unatuchuna bukubuku zetu na sio shida zako, tunajileta wenyewe. Na kojoa in your voice. Kwa sababu kwamba hawa watakuja kukaa sawa na Zuchu. Hawa watakuja kukaa sawa na Zuchu kwa sababu mpaka dakika hii vita yote ya wazi kabisa wanavyompiga Zuchu, wanavyompinga Zuchu. Anasema ila for the first time msimamo wa Diamond Platnumz unaonekana kabisa anampenda Zuchu. Hivyo visa vyao angekuwa kasha, kwamba hivyo visa vyao vyote angekuwa kashabwagwa tayari. Na kuhusu huyu kwamba na kuhusu huyo hata wa display love ya aina gani haitustui kwa sababu sio wao wanaolala naye. Manake kuhusu sasa Alia kwamba hata display love ya aina gani kwake, anasema wala haistui kwa sababu sio wao wanaolala naye. Watu ni rahisi sana kutengeneza ubaya, halafu miaka ikipita utasikia huyu mwanamke ana roho, hataki ndugu wa mume. Ni kwa ajili ya upuuzi kama huo. Anasema kwa ajili ya upuuzi kama huo wanaofanya kwa sasa hivi kwa Zuchu. Tena ukimfanyia mtu ubaya hawanaga hata aibu. Ila Zuchu anaonekana kalelewa vizuri, ni mtu mwenye adabu zake. Iko siku watakuja kunyoka kama rura. Wanadhani wakisema ni mfanyakazi wa Wasafi itamshushia hadhi yake. No at all. Anasema Zuchu ni superstar na ni mkubwa sana, Wasafi wanamtegemea, so wakae kwa kutulia. Kwamba huyo hali ambaye sasa hivi wanaonesha wanampenda wanamfanyaje. Anasema kwamba wala haimstui Zuchu kwa sababu hawalali naye, hawalali naye wao. Mwingine akaja akasema hadi huruma jamani, kwani si wamkubalie tu kama Mondi mwenyewe anawamudu. Mwingine akaja akasema kwamba oh, Mange Kimambi usitufanyie hivyo, nimekimbia nusura nivunjike mguu. Alafu nakuta kwamba nakuta habari ya Mama Wema hakuna na nimepata notification. Kwa sababu kwamba notification ya Mama Wema Sepetu kuhusu kukojoa mbona siioni, au ipo kwenye za kusepa. Mwingine akaja akasema kwamba kuna kichwa cha habari Mama Wema Sepetu nilitumiwa, kwamba kuna kichwa cha habari Mama Wema Sepetu nilitumiwa, alafu nakuja sikuti. Okay, hapa watu wanaomba connection ya Mama Wema Sepetu. Mwingine akaja akasema kwamba waendelee hivyo hivyo, sisi yetu ni macho tu. Kwa sababu kwamba baby abebeki, kwamba bibi abebeki yule yupo kama mzigo. Anasema muda wote eti yuko kama zigo la kinyesi, muda wote linakuelea, lina kutolea harufu. Kwamba Mama Dangote abebeki wala bembelezeke. Unaweza kumpelekea kila kitu, lakini mwisho wa siku bado hakutaki. Mama Dangote unapeleka kila kitu, lakini mwisho wa siku bado hakutaki. Ya mwingine akaja akasema kwamba Dada Mange, okay, huyu anaulizia mambo ya hapo kwa sasa kwamba Zuchu ana mkono sana wa kutoa. Mungu aendelee kukubariki mwaya. Mwingine akaja akasema kwamba Luludiva yuko vizuri, na akasema kwa AyoTV kuwa ameshakubali matokeo, eti kwamba anajua video zipo zingine nyingi tu kwa sababu alikuwa wakifanya video call kila mara na alikuwa akijiachia mno, kwa hajali tena. So tunaomba uachie connection yake ili tuzidi kupata afya. Ukiangalia connection ya mtu unapata afya jamani. Yaani connection ya mtu unapata afya. Kivipi hiyo? Imekaaje hiyo? Mwingine akaja akasema kwamba sio bahati. Mama Dangote sio kwamba ana bahati. Lakini ana mikosi, ndio maana mwanae Esma anaolewa kila siku na kuachwa. Kwa sababu kwamba jamani, hivi mimi tu peke yangu ndo napata okay. Kwa sababu kwamba na Ali akapeleka pia, yani ni mwendo wa kushindana na zawadi tu. Ya Ali naye aliweza kuonekana bwana kwamba naye amepeleka, alikuwa na mafuta yale losheni, na Mama Dangote akasema kwamba asante sana Alia kwa sababu unajua natumia mama yako anatumia losheni aina gani. Kwa ndo hivyo ni mwendo wa kushindana kwa zawadi, manake mtu yeyote atakaye win ndo huyu atakayeolewa. Mwingine akaja akasema kwamba watajijua wenyewe bwana. Watajijua wenyewe bwana, sisi hayo hayatuhusu. Mwingine akaja akasema kwamba du, hongera zao kwao kwa kupigania mwanaume. Lakini hawampiganie, sema ndo hivyo sasa. Kila mmoja anapambana kwa namna yake, ili mradi aweze kuwin hiyo bahati. Weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.